Hi guys, welcome back into my YouTube channel. My name is Wachi. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe, kama ni mwenyeji then asante sana kwa kurudi. Video yetu hii hapa ya leo tunaenda kujifunza tips mbalimbali mpya katika upakaji wa makeup. So hakikisha unaangalia video hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini la zaidi guys, tumefika subscribers 1,000. So asanteni sana kwa kunifuata katika channel hii ya urembo na promise video nyingi nzuri zaidi. So kwanza nimeanza kwa kuapply foundation, lakini uso wangu kama unavyoona ni mkavu kabisa, sijapaka chochote, yani sijapaka primer wala sija moisturize ngozi yangu kwa namna yoyote ile, kwamba ngozi yangu ni kavu kabisa. Kwa sehemu mimi nilipo sasa hivi ni joto kali sana, kwamba kuna jua. So kwa mchana sipaki chochote usoni kwa sababu mimi ngozi yangu ni ya mafuta. So kama na wewe ngozi yako ni ya mafuta, unajikuta kama ukipaka makeup inawahi kutoka, yani unawahi kuwa na jasho na mafuta usoni, then unaweza ukatumia hii hapa technique na ukawa mkavu kabisa unapokuwa umeapply makeup. So kwa mimi cha kwanza sipaki chochote pale kwenye ngozi yangu nahakikisha ni kavu kabisa ninapokuwa na apply foundation yangu. Lakini ukitumia hii hapa njia, hakikisha kama foundation yako ni unaiamini, kwamba una uhakika kabisa kwamba ukiapply pasipo kuweka primer kwenye uso wako, then uso wako hauwezi ukatoka chunusi au hauwezi ukapata madhara ya aina yoyote ile. Kwa mimi foundation yangu hii ni foundation ambayo naitumia kila mara, kwa una uhakika haiwezi kuniletea hitilafu yoyote ile kwenye ngozi yangu, na ndio maana nimetumia hii hapa njia. So blend vizuri kabisa foundation yako ikae vizuri kabisa kwenye ngozi, kwa sababu ngozi yako ni kavu. Then hakikisha unatumia muda mrefu katika kuiblend foundation yako, hivyo itaingiliana vizuri kabisa na ngozi yako. Kwa mnavyoona hapo chini ya macho sijapaka kitu chochote, yani sijapaka foundation chini ya macho kabisa. Na ndo sehemu mimi ambazo mara nyingi huwa naanza sana kutoka jasho. Kwa hizo sehemu sijapaka kabisa foundation, kwa sababu kama kwa baadaye nitakuja ku apply concealer, then hakuna haja ya kujaza vitu vingi sana kwenye chini ya macho yako. So hii ni njia nyingine kwamba chini ya macho ni sehemu ambazo unakuja baadaye kuzipaka concealer. Kwa hata usipopaka foundation baadaye ukapaka concealer, bado uso wako utakaa vizuri kabisa. So kwa hapa naonyesha utofauti wa sehemu ambayo nimepaka concealer na huko chini ya macho ambako sijapata, no, sehemu ambayo nimepaka foundation na huko chini ya macho ambako sijapaka kitu chochote. Kwa nilianza kwanza kwa kuapply hapa ni concealer ambayo ni nyeusi kabisa, inaendana kabisa na rangi ya foundation yangu ambayo nilitumia. Then baada ya hapo ndo nikaja nika apply hapa foundation ambayo ni concealer ambayo ni nyeupe kunizidi mimi hapa rangi yangu. So hakikisha ukiapply concealer nyeusi afu then ukaja kuapply hapa nyeupe, hakikisha hii hapa nyeupe unatumia kiasi kidogo sana, kwa sababu tayari umetanguliza concealer nyingine. Lakini unaweza pia usitangulize concealer nyeusi ukaenda moja kwa moja kwenye nyeupe, au unaweza ukatumia nyeusi ile pale na ukaiskip hii hapa kutumia concealer nyeupe. Kuhakikisha unaichanganya vizuri kabisa concealer yako, iblend vizuri kabisa, ikae vizuri kabisa kwenye ngozi yako. Ukiangalia kwa mimi concealer ambayo nimepaka hii hapa nyeupe, nimeisogeza kabisa kwenye jicho langu. Hii hapa nimeisogeza vizuri kwenye jicho langu kwa sababu chini ya jicho nataka kwa baadaye nije kuapply eyeshadow. Kwa unapokuwa umeapply concealer mpaka chini ya jicho kabisa, itafanya eyeshadow yako utakapokuja kuipaka baadaye ing'ae vizuri na kupendeza. Kuhakikisha una apply concealer kwenye chini ya macho mpaka huku juu ukaribu unapo no, huku juu unapokuwa unakaribia kwenye kope zako, ili kope za chini I mean, ili unapokuja kupaka eyeshadow chini ya macho, basi nini eyeshadow yako ikapate kukaa vizuri. I think nimeeleweka. Then baada ya hapo mimi nitaseti uso wangu kwa kutumia hii hapa ni Fit Me kipoda hicho kidogo. Mara nyingi huwa natumia palette ile pale, lakini nao na hii hapa Fit Me powder ni ya mtu mweusi, nikapoda kadogo tu keusi, ndo ninatumia hii hapo katika kuiseti ile pale concealer. Kitu kingine ambacho natakiwa ujue, unapokuwa una set concealer yako hakikisha unafanya haraka, kwamba ukimaliza tu kupaka concealer yako then hapo hapo fanya setting. Ukiacha concealer yako ikae kwa muda mrefu kwenye ngozi yako pasipo kuiseti, lazima utapata mikunjo. Kwa kuepuka mikunjo, hakikisha ukishapaka tu concealer ukaiblend vizuri, basi soon unafanya nini? Unafanya setting. Then baada ya setting mimi naingia hapa kwenye baking na baking, nafanya baking sehemu zile ambazo nilipaka concealer Na baadaye nikafanya setting, then nafuata baking. Natumaini video yetu inayofuata tutajifunza step by step upakaji wa makeup kwa wale ambao ni beginners. Tutaelezea process mwanzo mpaka mwisho, kwamba tutaskip kabisa mambo ya macho, yani jicho kwa ujumla, kwa sababu tayari tuna video nyingi sana zinazoelezea upakaji wa wanja. Then video yetu inayokuja ijayo itaelezea step by step upakaji wa nini wa makeup, yani kuanzia kwenye upakaji wa foundation, then sijui contouring, highlighting, setting, baking. Tutaelezea step zote na kuzionyesha jinsi ambavyo tunazifanya kwenye nini, kwenye uso wetu. Kwamba itakuwa ni maelezo ya upakaji wa makeup step by step kwa vitendo, kuhakikisha haukosi. Then baada ya hapo, baada ni kwamba nimeshamaliza kufanya baking kwenye uso wangu, nitachukua hapa kipalette ni cha Diamond, ni Diamond palette hapa, na nahisi ndio palette yao ambayo ina eyeshadow nyeusi sana. Then ndo nitaitumia hii hapa katika kufanya kucontour nini uso wangu, kwa sababu hii hapo ni dark brown na ni dark brown ambayo kwa uso wangu tunaendana vizuri kabisa. So nitatumia hii hapo brush, nitafanya contouring hizo hapo sehemu. So usijali kama uelewe nini kucontour ni nini. I promise video yetu ijayo itaelezea kwa undani kabisa hizi hapa process za nini za makeup. So hakikisha unafanya contouring sehemu hizo hapo, kuchonga uso wako vizuri kabisa. Mimi napendaga uso wangu uwe mrefu, kwa hivyo kwa jinsi ninavyofanya contouring hivi hapo na uchonga uso wangu unashuka chini vizuri kabisa. So kama una paji la uso ambalo ni kubwa, basi utafanya contouring sana, yani kwamba utacontour sana kuja kwenye paji kuu la uso. Lakini kama wewe paji lako la uso ni dogo, basi utacontour sehemu ndogo kabisa. Na unafanya contouring kuanzia huku kwenye sikio kushuka chini, then ndo huku kwenye sikio la juu unashuka chini na kupanda kwenye paji lako la uso. So kama hivyo mnavyoona, I think kuona ni rahisi zaidi kuliko hata ninavyoelezea, lakini ndio hivyo kwamba utacontour hizo hapo sehemu. Then mimi nikimaliza kucontour sehemu hizo hapo za uso wangu, nitaingia kucontour nini pua yangu vizuri kabisa. So contour vizuri kabisa, hakikisha unaondoa zile harsh lines, brush yako unaipeleka vizuri kabisa mpaka pale utakaporidhika, utakapoona kama ngozi yako imependeza, imekaa vizuri kabisa, kama imejichonga, inaonyesha kabisa shavu la juu limeishia hapo, la chini linaanzia hivyo. Hizo ni sehemu ambazo umefanya highlighting, yani kiivo. So nitachukua hizo brush zangu mbili, ya kwanza nitatumia katika kuapply hii hapa Aisha nini ikiwa hapo kipoda cheusi kwenye pua yangu. Ya pili nitatumia katika kublendia, kwamba nitablend vizuri kabisa kwenye pua yangu, nitaichonga. Hakikisha unapokuwa unachonga pua unaanzia juu kabisa ndo unashuka chini, kwamba juu kabisa kwenye nyusi zako unashuka chini, ndio pua yako itajichonga vizuri. Hasa kama unataka pua yako iwe ndefu utafanya hivyo. Kama unataka pua yako iwe fupi, hakutokuwa na haja ya wewe kuanzia huko juu kabisa. Utaanzia tu hapo kwenye jicho lako, usawa wa macho yako, kwa kushuka chini, then pua yako itakuwa fupi. Lakini kwa wale ambao wanataka kuchonga pua iwe ndefu, then utaanzia kwenye kope utashuka chini. So hapo nabadilisha brush, nachukua hii hapa nyingine kwa ajili ya kufanya nini, blending katika pua yangu. So kama hivyo unavyoona, nitablend vizuri kabisa mpaka nitakapohakikisha kama nini pua yangu imejichonga vizuri, na nitahamia kwenye hatua nyingine. So nimemaliza kufanya kucontour, nitachukua brush yangu, nitaanza kuondoa poda yangu usoni. Nimetumia hiyo hapo poda ambayo mara ya kwanza tulitumia katika kufanya setting, ndio hiyo hiyo nitakayoitumia. Nitakuwa nachukua kiasi kidogo sana kuondoa mabaki ya poda ambayo niliyaweka usoni wakati nafanya baking. Ukitumia brush inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hivyo hapa vimitimiti vya brush vinaondoa product zote ambazo zipo katika uso wako. Kwamba brush inaondoa zaidi mabaki ya poda kuliko ukitumia beauty blender. Beauty blender ni kama unakuwa unazidi kuzisigina zile powder ziendelee kugandana gandana kwenye uso wako, lakini unapotumia brush kunakuwa na wepesi kwa sababu inaondoa product zote ambazo zinakuwa zimebaki baki na hazijaingiliana vizuri Na ngozi yako. So ondoa kabisa mpaka pale utakapoona wewe mwenyewe kama umejiridhisha kila kitu kwenye uso wako kimekaa vizuri kabisa. So kwa mimi baada ya kumaliza hapa, naenda kupaka hizi hapa brush kwenye uso wangu. Tunaurudisha uhai wa ngozi, kwamba kale karangi ka ngozi ambako kanakuwa tumekapoteza. Unapokuwa unapaka hizi hapa brush ni kama unarudisha ladha fulani hivi ya ngozi yako. So nitapaka kama hivyo mnavyoona, paka vizuri kabisa. Unapaka hii hapa brush ni sehemu kwamba sehemu ile ambayo umepaka contour, then kwa juu kidogo ndio unaipaka hizi hapa brush zako. So nikimaliza kwa hapo, nachukua highlighter na nita highlight uso wangu vizuri kabisa kwenye tumashavu. Utapokuwa kwamba unatabasamu, then ndio utaona hizo sehemu ambazo unahisi ni vizuri zing'ae hivyo. So baada ya hapo na highlight kwenye mdomo wangu. So na muonekano wetu tukaukamilisha kwa kupaka tu lip gloss kwenye mdomo wetu, na muonekano wetu wa mwisho ukawa kama hivyo mnavyoona guys. Thank you so much for watching. Till next time, nawapenda sana. This is Wachi. Bye.